Nipo kwenye daraja hili la wavuka kwa miguu ambapo linaelekea upande wa pili kwenye vitongoji viwili. Mpaka leo hii karibu watu takribani 6 wameshapoteza maisha kwa kusombwa na maji. Mto huo unafurika. Sasa inapotokea dharura, watu wanahitaji angalau kuwahi kutimiza yale waliojiwekea, kuwahi kuwaisha wagonjwa. Aidha, ng'ambo ile kule kuna mashamba, wanarudi sasa mashambani ili kuwahi mto kabla hujajaa. Wamekuwa wakisombwa na wengine wakipoteza maisha. Tunapenda kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kweli, sana sana mama yetu pendwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu. Vile vile tunamshukuru sana na Mheshimiwa mbunge dada yetu kipenzi Condester Mundi Chalwe kwa mchango mkubwa ambao amekuwa akiutoa bungeni kwa kupitia changamoto hii ya daraja la Mto Nyamba. Watu wa TARURA tunawashukuru sana makao makuu, Injinia Sefu na timu yake. Kwa kweli Mungu ambariki. Tunamshukuru sana sana.
Tunawashukuru sana kwa kutuletea hiki kiteputepu. Wengi tuliumia sana, hasa wakina mama. Tukikuta mto umejaa hapa, yani kujifungua ni kwa shida. Wakati mwingine tunajifungua hadi watoto wadogo wanatuangalia. Wakati mwingine maana mashamba ni yako ng'ambo. Mto ukijaa hapa mpaka wiki 2, wiki 3 watu hawavuki kwenda kufanya kazi za mashambani, ni kwa sababu ya mto. Lakini leo hii tunawashukuruni wote waliotuletea hiki kiteputepu, hasa na wanafunzi, sana sana kwa wanafunzi. Hata kama kukiwa ni mitihani, ukikuta huu mto umejaa hamna kuvuka. Kwa hiyo mitihani wa wanafunzi wengi walikuwa hawafanyi na wengi walikuwa wanafeli kwa sababu ya mto.
Tuna mazao tunayolima kupitia kuleta hapa ng'ambo kwa ajili ya biashara. Tunayo wakulima, tunalima, tuna ufuta, tuna zao la alizeti, vile vile mtama. Lakini changamoto za huko nyuma tulikuwa na shida kubwa sana. Huu mto umetutesa tukiwa hapa kijiji cha Ivuna. Tunashukuru TARURA kutuwezesha kutupatia hii daraja, tunashukuru sana.
Kimsingi kwa mwaka wa fedha 22/23 ndio tumelijenga daraja hili kwa kutumia fedha za mafuta. Kwa daraja hili kimsingi limegharimu shilingi milioni 207 mpaka hapa lilipokamilika, na kwa sasa linatoa huduma kwa wananchi. Daraja hili linaunganisha kata ya Ivuna na kata ya Komba. Hapa kuna kata mbili. Lakini sio hilo tu. Kuelekea huku mbele kuna wilaya ya Songwe. Kwa hiyo ni muunganiko pia wa kata ya Ivuna na kata ya Momba, lakini kuelekea tena wilaya ya Songwe. Lakini pia mipango yetu ya baadaye, kwa sababu hili ni kwa ajili ya kuhakikisha tu watu wanaweza kuvuka, especially kwa kipindi cha masika ambapo maji huwa yanasambaa hapa na kuzuia hizo shughuli za kijamii. Lakini mipango tulionayo kama taasisi ni kuhakikisha sasa tunafanya design hapa na kujenga daraja kubwa ambalo sasa litarahisisha zile shughuli za kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kusafirisha mazao, kwa sababu maeneo haya ni maeneo ya wakulima